Bado tupo kwenye eNewz na story nyingine kutoka kwa Switcher Baba. But before that, hii story ni kujuza kwamba WakaBet Now ni betting company ambayo wanafanya wewe ushinde hela nyingi zaidi kwa sababu tu wanatengeneza zile ambazo zinaweza kufanya wewe ukashinda hela nyingi mpaka milioni 69 za Kitanzania. Cha kufanya ni kujiunga na ile teleza pamoja na karibu bonus kupata bonus ya asilimia 100 moko ukiingiza key code ya EATV. So kama upo kwenye simu yako ya mkononi sasa hivi unatumia app ya WakaBet, lakini pia kama unatumia www.waka.bet, hii inakuhusu kinoma. Andika nambari yako ya siri, andika jina lako, lakini pia andika key code ya EATV ili ushinde hiyo bonus ya karibu pamoja na teleza kupitia WakaBet. Icheze now now. Switcher Baba, Quick Quick Rocka, the CEO, yeah, anasema kwamba sasa hivi muziki unaonyesha kukua kwa sababu ukitazama wasanii wameweza kuown matamasha yao binafsi, na hii itapelekea baadaye watakuwa wako busy sana hasa kufanya matamasha makubwa zaidi mikoani, kuongeza mashabiki, kwa sababu Dar es Salaam itakuwa imejaa, na ni kitu kizuri na kinafanya muziki wa Bongo Flava kuonekana umekuwa na una hela nyingi. Das Quick Rocka kupitia eNewz.
Building some other careers, naangalia maisha kwa upande mwingine, sio upande wa mziki tu, dunia pana, kuna vitu vingi mimi kama kijana inabidi nijifunze angali bado ni kijana, ili uzeeni nisije nikapata tabu. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia industry nyingine tofauti jinsi zinavyo operate na kufanya kazi. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza vitu vingi, which nimefurahi kama hivi. Imekuwa kama miaka 2 sijapanda kwenye stage, lakini right now nimepanda, shangwe bado lipo, vibe lipo, kwa hiyo bado tupo.
Okay. Kipindi ambacho umekuwa huku na huku na kule unatafuta maisha mengine mwenyewe unasema, umegundua kwamba muziki labda kuna mahali ulikuwa unakubana?
Hapana, nilikuwa najipa break. Unajua unapokaa, mimi binafsi yangu nilivyo, sipendagi kuwa nafanya kitu kimoja, napenda kuwa multiple. Mimi ni switcher, nafanya na rap, na produce, naimba na act. Mimi mwenyewe kwanza ni vitu vingi, kwa hiyo mimi pia napenda kujifunza vitu vingi. Yeah.
Unahisi mashabiki zako watu bado wanakuhitaji kwenye stage?
Of course yes. Oh, shangwe lile. Leo nimeperform nyimbo mpya ambayo nimerekodi tu studio, haijawahi kusikika sehemu yote, inaitwa Mbele. Nimewafundisha na watu wameimba, wameitikia vizuri, kwa hiyo ni kitu kikubwa. I'm still on.
Wasanii wengi sasa hivi wanafanya hizi show zao peke yao. Kwa wewe unavyoiona game ni kwamba inaendelea au ni kubaniana sasa kwamba kila mtu anataka afanye chake?
Ni kukua kwa mziki. Unajua mtu kama msanii ana picture hiyo kubwa pia, naye siku yake siku aje kufanya show yake kubwa, kitu chake kikubwa kwa binafsi yake, kujipima nguvu yake akiwa na support ya wanayo wawili watatu hivyo. Kwa hiyo ni dream ya kila msanii, usione tu mmoja mmoja anafanya, lakini kila mtu anatamani kufanya. Kwa hiyo watu ambao wanafanya sasa hivi ni vizuri kuwa support na kuwasukuma ili waendelee kufanya vitu vikubwa na wawanyanyue wengine nao wafike level hizo hizo. The only thing that matters ni muziki wetu. Hivi vitu vingine tu ni extra. Kwa hiyo msanii anapokuwa, manake mimi nimetoka MJ, nimekuja Switch, nimesign OMG, nimesign hao maproducer, manake nimechukua kizazi kingine nimekileta. Kwa hiyo hivyo hivyo pia kwa wasanii wengine, show kubwa kama hizi kwa msanii akiandaa ni kitu kikubwa ambacho msanii na wadau wote inabidi tu support.
Unaona kwamba wasanii kuandaa show ni kukua kwa game la Bongo?
Yeah. Ni kukua kwa game vibaya mno, level chafu. Tanzania kubwa. We need to have festivals, multi festivals nyingi nyingi, kusiwe tu na matamasha mawili matatu manne makubwa Tanzania nzima, wakati tunaweza tukawa tunafanya mafestival kila mwezi, labda Arusha kuna festival yao ya mwezi huu, sijui Musoma kuna hii, vyote vinawezekana. Inabidi tugawanyike. Tukishakuwa hapa Dar es Salaam, wengi watahama hapa, watakaa, patakuwa patoshi nini nisemaje, ng'ombe watakuwa wengi, hawezi kukaa zizi moja. Watu wataenda Arusha, wengine wataenda Morogoro, wataenda wapi ku build empire nyingine.
Na unaamini kwamba hata mikoa mingine sasa haya mambo yatakuwa?
Yeah, of course. Ikianzia hapa ina spread kote.
I've been crashing on you, crashing over and over. What I'm gonna do? I'ma sip a Hennessy, siwezi kuwa sober, and tell you how I feel, and tell you nakutaka baby. Oh yeah, it's real.